Vine bie vilinifahaka mie niishi kuwa mwaminifu kwa bwana yangu bila hata kumsaliti na kukuwa namuona kuwa ni mwanaume tofauti na wanaume wengine. Ya kwanza, siku yangu ya buya, kuna siku yenye bwanangu alizaka ni surprise, akaniletea breakfast, chakula asubuhi, anakia naiandaa bien, mi nalala bien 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 bien, ananisurprendre mchumba faso tu alipangaka bien, ilibakiaka inaniderange kichwa kyangu, nikaona kuwa ni mwanaume mwenye ananijali. Kila saa nilikuwa nikikumbuka ile siku, hata leo hivi nikikumbuka hiyo siku namfanyiziaka vya mzuri. Inamaanisha nini papa? We kujali bibi yako, kukuwa na surprendre bibi yako. Si wanamke tunapendaka ma surprise. Ukakuwa na zoea kufaa vitu vya vile vile na surprendre bibi yako na muofrir makado, yani ule mabitu wenye akutarajia kama wewe unaweza kufanza. Huyu mwanamke anakupendaka tu sana, akulinganishake na mtu yoyote. Ya pili, bwana yangu kila wiki alikuwa kananitumia franga argent de poche. Hakuna siku nilimwambia mafuta inaisha, hakuna siku yenye nilimwambia niuzie nguo, maana alikuwa najua niko mwanamke, napashwa vala, napashwa jipakala mafuta, napashwa kula. Kama niko na bandugu yangu wenye ndasaidia, ndawasaidia bila ye kumderanger tena. Bwingi bwa kunipatia franga ilinifanzaka nimuone kuwa ni mwanaume mwenye si hata leo nikimdecevoir akiniambia nimrudishie vyake sikenda viweza. Hapana. Raha tu yo peke ilinifanya kumuona kuwa mfalme mu maisha yangu. Kitu kia tatu ni mwanaume mwenye ilikuwa nakuwa oka ya maproje, akiniuliza kitu nikimwambia bwanangu, unaona hapa mi naona danger. Bwanangu alikuwa kama mwepesi sana kuniaminia na kunisikiliza. Kama kweli mie ndaweza kuwa niliwaza mbaya, ataniambia, na wala kama maidea yangu njo ilikuwa mzuri kuyake, tutafaa maidea yangu. Ya ine ni mwanaume mwenye alikuwa na bwivu bumwa bwa mingi, ataki nitembee, ataki niende na zurura zurura ovyo, maake nikitoka ilifo ayue nilienda wapi. So mie ile ilikuwa nanionyesha ya kwamba niko na mwanaume mwenye ananijali, eh. Ile tu wivu yake ilikuwa ananifanya mimi nijisikie kuwa fier, manake niko special kwake, ataki kunipoteza na kuniita kila wakati. Communication ilikuwaka mingi mpaka niligonjwa kichwa, nakumbuka ile wingi ya kuniita ndaenda kuwa na hata ya kuwaza mtu mwingine aje okau kila kitu napata kwake. Ilinibidi nikae kwa mwaminifu mpaka siku ingine yenye nilimkuta.